China imeamrisha nchi za Afrika zilizoikopa madeni kulipa, la sivyo izichukulie hatua kwa mujibu wa makubaliano yaliyowekwa. Haya ni kulingana na hotuba ya waziri wa fedha wa nchi hiyo, huku akilitaja taifa la mahangaiko kama lililo na deni kubwa zaidi. Waziri huyo alisema kuwa hawatavumilia tena mikopo inayochukuliwa kuwanufaisha watu wachache ambao ni viongozi fisadi. Akihutubia kongamano la kimataifa la kutafuta mbinu za kuokoa nchi zinazolemaa kiuchumi nchini Qatar, Bwana Jong Jin Chang alisema kuwa mataifa ambayo yanakumbwa na ufisadi hayafai kabisa kupewa mikopo. Waziri huyo aliongeza kusema kuwa ni jambo la kusikitisha kuona pesa kutokana na mikopo hiyo hiyo zikitumika kwenye mikutano ya kisiasa na kampeni za uchaguzi, na akalitaja jambo hilo kama utovu wa maadili. Tangazo hilo la waziri huyo wa fedha wa Uchina limewaingiza joto tumboni viongozi wa nchi hizi, kwani kamwe hawangelitarajia. Wananchi wa mataifa haya nao wameonekana kufurahia na wakaipongeza Uchina kwa hatua hiyo ambayo wameitaja kama mwanzo mpya wa maisha bila madeni. Juhudi za Chanuka FM kuwapata mawaziri wa mataifa husika ili kuyasikia maoni yao kuhusu swala hilo hazikufua ndafu, kwani simu zao zilibakia zimezimwa. Nikiripotia Chanuka FM nikiwa katika ubalozi wa Uchina nchini Qatar, mimi ni Macho Kubwa Mwana Bali.